Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Ni siku ya kimataifa ya watoto hii leo, na ni muhimu kufahamu mambo mbalimbali ambayo watoto hufanya ikiwemo katika malezi na ukuaji wao kwa ujumla. Wakati huu ambapo kuna vifaa vingi ama uwepo wa teknolojia kwa kiasi kikubwa ambayo imekuwa ni kitu cha msingi hasa katika kujifunza, simu za mkononi, vifaa kama vile kompyuta, laptop, tablets na video games ni miongoni mwa vitu ambavyo watoto hutumia kwa kiasi kikubwa. Ni kwa kiasi gani ni faida, lakini ni kwa kiwango gani wanapaswa kutumia ili visiathiri katika ukuaji wao na mengi ambayo wanayapata, ni miongoni mwa yale ambayo tutajadili na kuzungumza kwa siku hii ya leo. Na hapa tuko na mtaalamu wa masuala ya tehama pamoja na usalama mitandaoni, Lusungu Mhidze. Karibu sana.
Asante.
Tutaungana pia na wengine katika mjadala huu, lakini kwa njia ya mtandao kutoka kule Arusha, Profesa Raymond Mosha ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na maadili. Karibu sana Profesa, kama unatupata. Naam, pale ambapo mambo yatakuwa sawa basi tutaungana na Profesa, lakini tuanzie hapa kwako Lusungu, wakati mtandao unawekwa sawa, tukizungumzia vifaa hivi vya kielektroniki na vifaa ambavyo pia watoto wanaweza wakatumia.
No. Yes.
Pengine tuanze kwa uelewa huo. Karibu.
Hivi vifaa kwa uelewa wangu kwamba vilikuwa vimeundwa kwa ajili ya kurahisisha learning ya mtoto kwa specifically kwenye upande wa education, na imekuwa ya manufaa sana, faida sana. Ndio maana sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa mtoto kupatiwa na mzazi ambaye ana uwezo huo. Lakini katika teknolojia usipoitumia kwa balansi yake au kwa limit yake na ukampa mtoto uhuru zaidi wa kuitumia teknolojia akiwa mdogo bila kumlimit na kumfuatilia, nayo pia ina negative effect yake. Kwa hiyo ina faida na hasara yake kwa ninavyofahamu mimi. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo mtoto anaweza akajifunza akiwa anatumia vifaa kama hivyo?
Kwenye tablet hizi ambazo zimekuwa specifically kwa ajili ya watoto, sana sana ni inampa uwezo zaidi wa kujifunza mambo zaidi kwenye issue ya elimu, ukiachana na yale ambayo anajifunza darasani, pia ni njia nyingine ya kufasten ile process yake ya kujifunza na kupata uelewa zaidi katika elimu yake. Kwa hiyo imekuwa ni kifaa ambacho ni kizuri sana kumsaidia mtoto yeye mwenyewe kujipata ile self learning na kujua mambo mengi zaidi kwenye ulimwengu wa elimu. Yeah.
Tunafahamu wakati wa teknolojia hizi zinaundwa mara ya kwanza kabisa, inawezekana watoto walikuwa hawajawekewa udhibiti huo, na imekuwa wazi kwamba kile anayetumia anaweza pia akapata content yoyote ile ambayo ipo katika mitandao. Kama mtaalamu, unadhani kuna namna yoyote ambayo wazazi wanapaswa kuangalia zaidi kile ambacho watoto wao hujifunza wakiwa wanatumia vifaa hivyo?
Yes, nadhani ni wajibu wa mzazi yeyote ile kufuatilia, kama vile ambavyo ana take interest ya kufuatilia masomo yake na pia anavyokuwa anatumia hivi vifaa na wengine ambao wanapata access ya kutumia hata hizi other tablets ambazo sio za watoto na hizi mobile phones, ni muhimu sana. Ni muhimu sana mzazi kufuatilia, kujua kile ambacho mtoto wake anajifunza, kwa sababu sio kila kitu ambacho kiko kwenye mtandao ni cha manufaa kwa ajili ya mtoto. Vingine havimfai kulingana na umri ambao anahusika, na Kwa bahati mbaya katika ulimwengu wa sasa na utandawazi, content nyingi ambazo unaweza ukazipata kwenye mtandao, tunaamini kwamba ni positive, lakini pia kuna negative as well. Na worse enough, negative zimekuwa nyingi zaidi, ambapo inapelekea mtoto kujifunza mambo ambayo hayapaswi yeye kuja kuyajua na yanaleta impact mbaya katika society, kwa sababu anakuwa anajifunza vitu ambavyo ni sio sahihi. Yeah.
Naam, sasa leo siku ya watoto duniani na kimsingi pia vizuri mtazamaji wetu akatushirikisha kama kuna maoni ama swali lolote kuhusu namna gani unaweza ukaweka udhibiti kwa mtoto kwenye matumizi ya vifaa vya kielektroniki. Siku hizi watoto wanapewa simu waangalie katuni, lakini unajua watoto wengine wanakuwa watundu, kwa hiyo anatoka pale pa kuangalia katuni anaingia sehemu nyingine, anaweza akatazama vitu vingine. Watoto siku hizi wanapewa iPads, wanapewa vifaa mbalimbali vya kielektroniki. Sasa tunaye mtaalamu hapa wa masuala ya TEHAMA ambaye anaweza pia akatushauri namna gani ya kuweka udhibiti kwenye matumizi ya vifaa hivyo kwa mtoto, iwe tu ni kwa lengo la kurahisisha kujifunza kwake na isiwe sasa ni jambo ambalo litamfanya atazame vitu ambavyo ni kinyume na maadili. Unaweza ukashiriki pamoja nasi kwenye namba yetu ya simu ya 0763 809 770. Tupigie WhatsApp video call ama tutumie ujumbe kwenye simu yetu ya mkononi kwenye WhatsApp, alafu na sisi tutauliza hapa kwa niaba yako ama tutasoma maoni yako. Namna gani unaweza ukaweka udhibiti wa mtoto katika matumizi ya vifaa vya kielektroniki. Na mtaalamu wetu, hebu tuambie kuna namna yoyote ambayo ukimkabidhi mtoto simu atumie, labda unataka aangalie katuni, hebu tuambie ni njia gani unaweza ukazitumia ili kuhakikisha kwamba mtoto hawezi kutazama vitu vingine zaidi ya kile ambacho kimekusudiwa.
Okay. Labda tuanzie kwenye hizi tablets ambazo zimekuwa specified kwa ajili ya watoto. Kuna kitu kinaitwa parental control.
Yeah.
Ni one of the settings ambazo mzazi anaweza akaingia akaweka zile parental control, akaweka restriction ili kuweka mipaka, restriction kwa maana mipaka, ili sio kila kitu ambacho mtoto anaweza ka access, lakini aweze ku access kulingana na umri wake na kile ambacho anatakiwa kujifunza. Kija kwenye simu, kwa sababu simu iko more wide open, sana sana tunashauri mzazi aangalie, awe karibu na mtoto kwa kifupi, sababu simu sio rahisi sana kuicontrol.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye settings, mfano kuna mtandao unaitwa YouTube, anaweza akaweka restriction, akaweka parental control, sababu kule ndo ambapo kuna vitu vingi sana ambavyo mtu yeyote anaweza akajifunza. Sasa inategemea kile ambacho ana capture ni positive au negative.
Yeah.
Yeah, kwa kifupi kwa hivyo.
Kwa upande wa mtandao kama YouTube ambao mara nyingi ndio mtoto ukimpa simu kifaa cha mawasiliano cha kielektronic anaingia kule kama ni kuangalia cartoon ama videos mbalimbali. Hiyo unasema unaweza ukaweka parental control, yani ule udhibiti wa mzazi. Unaweza kuweka kwa namna gani? Lakini kabla hujajibu hilo tumkaribishe Hilda kwenye mjadala wetu. Sasa Hilda amkaribishe Hilda. Ndio itanoga.
Karibu Hilda.
Au unasemaje Steve?
Karibu.
Hilda amkaribishe Hilda.
Karibu sana.
Sasa Hilda sio angekuja kukaa karibu na mimi hapa.
Ya, Lusungu utasogea hivi kidogo.
Naam. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Sasa hapa tuna Hilda wawili. Kwa hiyo kanabidi sasa tukuite na wewe good luck.
Good luck.
Ili iwe 2-2.
Sawa.
Maana sasa hapa ni 2-1.
No worries. 2-1. Sawa, iko sahihi.
Ulikuwa umeuliza hapo kuhusiana na udhibiti.
Nilikuwa nimeuliza hapo, ulituambia kwamba kwa mfano kwenye mtandao wa YouTube unaweza ukampa mtoto simu, anaangalia katuni kule YouTube, ukaweka udhibiti wa mzazi, yani parental guide, sio?
Yes.
Sasa kwa upande wa YouTube unawezaje kufanya hivyo? Hebu waeleze wazazi wajue nini cha kufanya.
Kwenye YouTube, kama YouTube unavyoingia pale unaweza ukai access kawaida, lakini unavyotaka kuweka restriction, kuna sehemu ya ku create account. Kwa hiyo una create account yako kama mzazi, unaweka taarifa zako, then kuna section ambapo unaweka sasa ile restriction kwamba huyu kijana wangu navyoingia content ambayo ni kuanzia umri fulani mpaka umri fulani asiweze ku access. Kwa content yoyote ambayo inavuka mipaka ya umri wake katika ile restriction ambayo umeweka, atakuwa na hawezi ku access. Na uzuri wenzetu wame advance, kwa hiyo unavyoweka hizo restriction automatically zile video husika zinakuwa filtered, ambayo
Oh.
Wanakuwa hawezi kuzipata.
inatambulika kwamba hii content inaweza kawa valid kwa ajili ya mtoto.
Hebu rudia tena hapo kwa umakini zaidi watu waelewe.
Yeah.
Unaingia YouTube kwa mfano.
Unaingia YouTube, una create account.
Okay.
Account kama ambapo yes, ile yeah, settings, alafu una create account.
Unaingia pale kwenye pale kwenye kile kinani cha create account. Aha.
Kwa hiyo tayari unakuwa unaingia kwenye account yako.
Aha.
Unaweza ukaweka hata jina la mtoto ukitaka.
Aha.
Alafu kuna sehemu sasa ambapo unaweka restriction, unaweka ile limitation kwamba content kuanzia age fulani mpaka age fulani mwanao asiweze ku access, au
Okay.
such contents of criteria fulani mwanao asiwe na access nao.
Asione.
Kwa hiyo automatically YouTube ina filter kulingana na ile restriction ambayo umeiweka.
Umeiweka.
So anachokuwa anaweza ku access ni kile ambacho iko ndani ya umri wake.
Umri wake.
Na sasa wakati mwingine unataka kurudi kwenye matumizi yako sasa wewe mwenyewe. Sasa unakuta wakati mwingine simu za mzazi ndio hiyo hiyo anampa mtoto na ndio hiyo anayetumia. Changamoto ndio inakuja hapa sasa.
Yes, hiyo ni changamoto as well. Ndio maana wenzetu wakaona the best way ni ku design hizi tablets ambazo inakuwa kwa ajili ya
Ya watoto
Ya watoto.
watoto tu, na nadhani walifanya hivyo kwa lengo ya kwamba kusio na interaction kati ya simu ya mzazi, yani simu yake ya mzazi isiyo ya kwake tu na ya mtoto, ya kwake tu na mtoto awe na tablet yake, awe na uhuru wake, awe na platform yake ya kujifunzia.
peke yake.
Sawa sawa. Maana kuna mwingine unakuta simu ndio hiyo hiyo ndio anampa mtoto hiyo, alafu sasa simu anayompa mtoto picha alizohifadhi kule kwenye ile simu.
Asante. Wakati mwingi si rafiki kabisa kwa watoto.
Eh.
Matumizi haya ya vifaa vya kidigitali katika malezi, tupate tafsiri na mtazamo pia wa watu mbalimbali. Profesa, bila shaka unatupata sasa, karibu. Profesa Raymond Mosha ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu pamoja na maadili. Habari za Arusha?
Arusha hatujambo, mvua zinaendelea. Kwa hivyo basi tunaendelea na hali hiyo. Habari za Dar es Salaam?
Habari za Dar es Salaam nzuri Profesa. Bila shaka mvua maji hajaingia ndani hasa kwenye maktaba yako hapo.
Asante. Mbona sauti kidogo leo inakwaruza, sisikii vizuri?
Haya, ngoja Hilda akuambie, labda unaweza kusikia vizuri.
Basi ngoja watashughulikia hivyo, lakini kwa hicho ambacho unatupata, pengine tuanze kwa kupata mtazamo wako wa malezi na makuzi ya watoto hasa kwa matumizi pia haya ya kidigitali. Una mtazamo gani juu ya hili?
Naomba urudie swali kwa sababu sauti inakwaruza, sikia vizuri, naomba urudie.
Sasa nadhani ngoja waweke sauti vizuri ya profesa hapo. Profesa, wacha waweke vizuri sauti ili mambo yakikaa vizuri, tutarejea kwako hapo ili tuweze kusikilizana vizuri kimsingi.
Tuweze kuungana. Pengine hilo hilo swali kwako Hilda.
Naam.
Matumizi ya vifaa vya kidigitali katika malezi, mtazamo wako ni upi katika hili?
Asante. Kwanza tuanze kufahamu kwamba digitali sio kitu kibaya, yaani ni kitu kizuri ambacho hatuwezi kukikwepa, hatuwezi kusema kwamba tunajiwekea mipaka kwa sababu tunatakiwa wote kuingia humo. Na linapokuja sasa suala la malezi, kidogo kunakuwa kuna mkanganyiko kwa watu, kwa wazazi kuanzia labda umri wangu mimi kwenda juu. Sisi digitali imetukuta.
Yaani imetukuta hatujui, tunashangaa. Kwa mara ya kwanza tunaanza kuona simu. Mimi nakumbuka mara ya kwanza naanza kuona simu nikahisi ni calculator. Sijui kama unaelewa. Nilikuwa sielewi. Kwa hiyo sisi imetukuta, lakini watoto tuliowazaa wameikuta. Kwa hiyo wenzetu wanaifahamu zaidi kuliko sisi.
No.
Yani trust me, wakati unaongelea restriction, yeye anajua kuiondoa restriction, halafu akikupa simu yako anairudisha.
Kwa hiyo hujui kama ameshaingia.
Ndio watoto. Hujui ameingia, hujui ameona nini, yani hujui.
Alishaondoa.
Unaona. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana inapokuja swala zima la malezi na utandawazi na hiyo digitali.
Yeah.
Ni vizuri kusimama kama mzazi kutoa taarifa wewe. Yani kabla hujaweka hiyo restriction, sema kwa nini ninaweka restriction. Sema kwa nini uingie hapa, hapa usiingie. Kwa nini ufanye uingie kwenye labda website hii, hii usiingie. Sema kwa maneno yako. Mara nyingi watoto wanaambianaga wenyewe.
Yeah.
Yaani sisi tunaweka tu restriction alafu kimya kimya. Yeye anataka kwa nini umeni restrict? Hujaniambia. Wewe ni mtoto. Watoto always wako curious, yani wanataka kujua hicho ambacho wewe hutaki, yeye ndo anataka kukijua. Kwa kama hujamwambia sababu, kama hujamwambia kwa nini, yani kabla hujaanza kutumia huo utandawazi, tukumbuke kwamba mimi ili niweze kufika huko kwenye restriction namtafuta mtaalamu hapa, aanze kuniambia hivi hapa napitaje, naendaje, nawekaje, umeelewa? Yeye anajua.
Yeah.
Yani anajua kwamba mama atapita hapa, baba atapita hapa, atafanya hivi, atafanya hivi. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ni utandawazi utufanye tutumie zile njia za kizamani za malezi za kwamba ninaongea, hiki ndio unatakiwa kufanya, hiki ndio, kuliko kuona kwamba sisi ni wajanja wakati sisi wenyewe wanatufundisha.
Yeah.
Mimi ni mara ngapi sijui wenzangu, lakini mimi mara nyingi tu simu yangu inanishinda, namuita mtoto wa darasa la 4 wa kwangu, ananisaidia, anaweka vizuri, ananipa simu yangu, ananitengenezea labda si sauti, mbona mimi mlio ngoja, si mbona anaweka, umeelewa?
Sasa kutengenezea. Nikubadilishie.
Kwa hiyo ni shida, ni vizuri tukatumia zile njia za asili za malezi kwa watoto wetu wakati tunawaingiza kwenye hizo digitali, tukijua kabisa kwamba sisi ni wageni kwenye hiyo digitali. Wenzetu wamekutana, usiniambie sasa hivi kutakuja kufikia kipindi hatuhitaji hata hizo driving schools. Mtoto anakuangalia tu, unaendesha gari, unatoka, unaendesha, siku unakuta kalisogeza. Hajaenda chuo, hajaenda wapi. Sisi tuliozaliwa ambao hatuna magari tunajifunza, unaona ligari ni likubwa, unang'ang'ania hivi, lakini mwenzako anaanza anaona. Kwa hiyo kwenye huo upande huo sasa ni vizuri kuwa na hiyo nidhamu ya utandawazi. Kwa mfano, simu yako unaitumia wakati gani? Unatumia muda gani kutumia hiyo simu? Unaangalia nini? Anasikia nyimbo labda unazozisikiliza, azima simu yako, anaona videos unazoangalia.
Yeah.
Wanajua kuangalia history. Sisi kuna wazazi hajui kuangalia hata history mtoto wake ameenda wapi na wapi na wapi, lakini wao wanajua, kumbe hivi ndio vitu vya mama au ndio vitu vya baba, ngoja na mimi ni chipu ili nione. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tunaweza tukaitatua kwa kutumia njia zetu za asili za uzazi na ulezi, ili tuweze kuwapa watoto wetu taarifa sahihi, waingie kwenye maeneo sahihi. Wakati tukifanya hizo monitoring, tukiwa monitor, tukiangalia, ukikaa tu, sio kama labda nyumbani kuna wifi basi mtoto akajifungia ndani, yuko na simu yake, wewe umerelax, yuko tu uko na simu yake. No, angalia, anaangalia.
Yuko na simu yake chumbani.
Yuko na simu yake chumbani. Angalia, anaangalia nini, anafanya nini kwenye simu yake. Nafikiri hilo linaweza kutusaidia kama wazazi.
Sawia.
Amegusia hapo Lusungu.
Kwa naomba niongezee na kuweka emphasis kwa kile alichokisema. Kwa uchache mimi naweza nikaongezea kwamba anachomaanisha dada yetu hapa ni kwamba wazazi inabidi tujenge ule urafiki na mtoto. Kwanza mtoto aelewe kwamba mzazi wangu ni best friend wangu, awe na ushirikiano na mzazi. That way itasaidia hata kama alivyokuwa anasema kwamba anaomba mtoto amfundishe, ni one naye atakuwa anajifunza, okay, kumbe mwanangu anajua hiki, okay, katika hiki anavyojua humu ndani anaona nini na nini na nini na nini, okay, hiki kizuri, hiki kibaya. Kama anaona kuna ubaya, inakuwa rahisi kwake sasa kuinteract na mtoto kumwambia bana, huku kwenda sio sahihi kwa sababu hii na hii na hii.
Yeah.
That way ni one way ambayo itasaidia sana kumpa mtoto uelewa kwamba okay, japokuwa anaweza kuingia huku, lakini huku mzazi amesema sio sawa kwa sababu ya hii na hii na hii, huku ni sahihi. Yeah, cool.
Naam.
Haya, tujaribu tena tuone kama profesa anatusikia vizuri. Haya, ambao bado mambo hayajakaa sawia. Sasa awali ulituambia kwamba ni vizuri kumnunulia mtoto ya kwake iPad yake ambayo ni rahisi pia kuiwekea hizo restriction kama ulivyotuambia, unafungua account ambayo inakuwa tayari anaweza kuangalia vile vitu ambavyo vinamhusu yeye peke yake. Changamoto tulionayo ni kwamba wakati mwingine mtu anaweza akawa hana kipato cha kumnunulia mtoto iPad. Kwa hiyo ile ile simu yake ndio anampatia. Kuna uwezekano wote kwenye hii simu yangu ambayo naitumia ambayo na yenyewe pia na mambo kibao ya kiutu uzima, nikampa huyo mtoto na asiweze kuyaona yale mengine. Tunawezaje kufanya hivyo kama mtaalamu, mtushauri?
Wakati huo tukikumbuka alichosema dada Hilda, anasema kuna watoto wanajua kuondoa ile kama ni parental guide, anaondoa na anakurudishia, huwezi jua.
Yes. Yes.
Yeah.
Kiuhalisia ni ngumu. Ni ngumu sana. Yaani mzazi unavyoamua kusema unampa mtoto ile simu, uwe tayari kwamba ujue kwamba kuna mengi atajua. Kwa hiyo mimi kama mimi ningeshauri kama mzazi asifanye hivyo kwa faida ya mtoto. Yaani hata kama unampenda vipi kwa ile umri wa awali, mimi ningeshauri usimpe mtoto kwa sababu simu nayo ina ukiizoea sana ina addiction yake. Kwa hiyo mzazi usipochukua ile effort ya kumlimit, kumtengenezea mazingira ya limitation kwamba muda fulani tumia simu, muda fulani usitumie, ni ngumu sana. Kwa hiyo kiujumla mimi nashauri mzazi asichukue hiyo hatua mpaka pale ambapo anapoona kijana wangu au binti yangu amefika hatua ambapo nikimwachia simu anaweza akaifunction vizuri kwa sababu anajua mazuri na mabaya, na yeye mwenyewe anaweza akatofautisha hilo.
So wakati mwingine nimekukatisha.
Nitaka kuuliza vipi kwa wale ambao wanaweka nywila kwenye kila sehemu, yani kwenye sehemu ya picha gallery anaweka nywila kwa
No?
Password.
Password.
password, yes. Sehemu ya kuingia. Kwa hiyo yeye pale ambapo anamfungulia ndo hapo hapo, akitaka kwenda sehemu nyingine yoyote lazima zihitajike kwanza password ndo aingie. Vipi hiyo inaweza kasaidia kwa vyovyote?
Inaweza kasaidia, lakini tunarudi pale pale. Inahitaji mzazi kuwa active katika kumsimamia.
Aha.
Nikisema kumsimamia sio kwamba haya naye hapa, no, lakini awe conscious kwamba simu yangu anao mtoto. Kwa hiyo nisipomchunguza nikamwachia tu kama mazoea, yes.
Ajue kwamba hauko mbali yani.
Kwa sababu wazazi unadhani kama labda ile unachofanya pale nyumbani ndio umemrestrict mtoto, umemweza kumdhibiti.
Yeah.
Lakini tunasahau anavyotoka, anavyoenda kuungana na wenzake, anavyo associate na wengine huko katika jamii husika. We mzazi hujui kinachoendelea, hujui anachojifunza, hujui wenzake wanamshirikisha vipi au wanampa nini. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba kile ambacho unachofanya nyumbani ndo suluhisho, yani utakuwa unamsaidia pale. No, hapana, ni ngumu.
Kwako Hilda, unafanya vipi katika masuala hayo ya ufuatiliaji hasa kwa mtoto pale ambapo unampatia kama ni vifaa hivi, simu, kompyuta, laptop na
Yani, kama mimi yani sasa kama Mama Karen. Okay,
Na kuna Mama Karen wenzako yuko pale.
aha, sawa. Kwanza nikwambie kwamba ni ngumu. Ngoja nikupe tu mfano mmoja ambao umenitokea tu kama wiki 2 zilizopita. Sikuwahi kuwa kwenye TikTok.
Oh.
Yeah, sikuwahi kuingia katika maisha.
Sasa hivi upo.
Sasa last 2 weeks nikasema hebu ngoja nifungue TikTok account. Nika download hiyo app, haikuwepo yani hata kwenye simu yangu.
Kwenye simu yako.
He, app inakuja. Yani ipo, ina, no, ipo, ina, kuna mtu alikuwa kashaingia, ameshaweka na videos akiwa darasa la 7.
Kama ilishai kuwepo.
Huyu binti yangu ambaye saizi yuko form 5 akiwa darasa la 7, la 7 la 6, maana kipindi hicho alikuwa na madred. Kwa hiyo ndo nikaona hizo videos alizokuwa anaziweka ni za umri huu akiwa la 7 la 6. I'm like, he? Ina maana TikTok ilikuwa inatumika kwenye hapa mbele yangu na mimi ndo ni sijui unaelewa eh? Nikaangalia zile videos alizokuwa anaweka.
Anyways, nikaibadilisha jina nikaweka la kwangu. Unaona jinsi ambavyo ni ngumu. Kwa hiyo anaingia akiomba simu yako, anaingia kwenye TikTok, anatengeneza hizo videos, alafu anatoa app.
Mm.
Kwa mimi ninajua simu yangu haina app.
Wewe huwezi kujua.
Lakini kitu ambacho at least najitahidi ni kwamba access ya kwao na simu huwa ni ndogo. Unajua ni ngumu sana kwa maeneo kama Dar es Salaam, ambapo kuna maeneo machache ya kucheza, tunakaa ukitoka nje huko barabarani, kwa hiyo watoto hawana maeneo kwa hiyo in one way or another, sehemu simu inaweza kuwa ni sehemu yao ya kitu chao cha kujifurahisha. Baiskeli wanaendesha ndani, sebuleni, sijui nini wanafanyia ndani.
Yeah.
Kwa hiyo access yao ya simu at least najitahidi iwe ni Jumamosi masaa machache na Jumapili baada ya kanisani masaa machache, lakini huo huo muda unatumika vizuri sana kwenye kufanya vitu ambavyo wanataka kufanya.
Mm.
Na simu yao ipo ambayo huwaga hainaga data. Mtu akiwa anataka labda ni huyu akiwa la saba sijui nini, naomba si tuna darasa lile la online, unamwekea wewe wifi. Anafanya hapo kazi yake, lakini huo huo wakati trust me unatumika vizuri hapo hapo kufanya kuingia kwenye vitu vingine. Cha muhimu ni kuongea nao. Mimi huwa naongea nao sana sana watoto wangu. Nini kiende? Kwa nini tusiende huku? Kwa nini nakuzuia kuingia hapa? Na kuwapa mifano. Mimi nikiona labda kuna mifano ambayo inahusika na kitu fulani, labda kuna mtoto amepatwa na hiki na hiki, naichukua ile mifano na tunakuwa na maongezi. Mnaona kuna kipindi mnakumbuka niliwaambia labda kitu hiki na hiki na hiki, kuna mtoto amefanya hiki na hiki, hiki na hiki kimempata. Kuna kipindi kile nakumbuka kuna ile momo sijui ile ambayo mtoto akiingia na ilikuwa ina target hizo hizo akaunti ambazo zimewekwa restriction ambazo zinaambiwa ni za watoto. Ukifanya hivi kile kimomo kina appear.
Mm.
Kikiapia kinakwambia sijui go kill yourself, nenda kajiwe, sio kama sijui kama hicho mlikisikia. Kwa hiyo nikaja nikakidownload hicho kimomo, ukiingia kwenye YouTube kama ni usiku umejificha, si umefanya nini, this kimomo kinakuja kinakutisha. Kwa hiyo mtu kumbe kwa ukikiona kama hiki ujue ni app imetengenezwa, they just want to temper na akili za watoto na vitu vya namna hiyo. Kuongea nao mimi ni my priority. Yaani kama nina kazi basi kuongea na watoto wangu ni kazi ya kwanza. Kwa hiyo huwaga nawaambia, kwa hiyo vingine vinajitokeza kwa sababu mimi sio mwalimu wao peke yangu, wana marafiki zao, wengine wanajua zaidi. Yaani huko shule mimi siwezi, unaweka restriction. Akifika shule kuna ambao hawana restriction.
Mm.
Wanaingia popote. Hizo story wanazipiga wapi shule? Kwa nini asijue? Mwingine anakuja huko shule na simu, wanaona, wanafanya nini? Kwa hiyo ni shida. Ni vizuri tu mzazi kuongea na mtoto wako, hakikisha kwamba unamwambia kile ambacho unakitaka, uwe mfano mzuri. Basi siku bahati akiishika simu yako, asikutane na vitu vya ajabu, asikutane na magrupu ya ajabu, asikutane password. Unamwambia password, wewe si umekaa hivi unaweka password, wanaweka hata kioo kwa nyuma. Anaikamata password yako. Kwa hiyo anajua anaingiaje kwenye simu ya mama, ya baba, anaingiaje WhatsApp, anaingiaje. Kwa nini anaweka password kwenye WhatsApp? Yaani kwanza watakuuliza, kwa nini una password nyingi nyingi? Kwa hiyo anajua huku kuna kitu. Unaona, watataka kujua. Yaani umejisahau, unashangaa kuna kamtu kako kwa hapa nyuma ya kiti hivi, unaweka password anakuona.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni vizuri kuongea nao, na mimi ndio hiyo ndio njia ambayo naitumia.
Wakati mwingine unaweza ukashangaa unampa simu ameondoa password,
Ameshaingia,
Ameshajua.
unajiuliza amejuaje?
ameshaingia. Yes. Yeah.
Haya, tujaribu tena kwa profesa.
Naam.
Profesa, bila shaka unatupata? Naam, naona bado changamoto ya mtandao imekuwa ni kubwa. Pale ambapo mambo yatakuwa sawa, basi tutaweza kuungana naye. Teknolojia ni kubwa, lakini tumezungumzia udhibiti, japo yapo manufaa kama ambavyo pia tumejaribu kugusia mengi, ikiwemo watoto kujifunza huko.
Yes.
Ni muda gani ambao mnashauri watoto kutumia hasa wakiwa wanatumia vifaa hivi vya kidigitali? Saa ngapi watumie na muda gani pia wawe offline, yani wasitumie pia vifaa hivyo?
Okay. Hilo swali zuri. Tuchukulie kama mzazi hapa, mama dada Hilda hapa, mama Karen, sorry.
Karen, Mama Karen. Lakini jina lake ni Hilda, kwa hiyo hujakosea.
Yes. Naamini kama mzazi, ile kipindi cha asubuhi mpaka mchana mtoto anakuwa shule, kwa akirudi kuna routine zingine atakuwa anafanya, afu kuna muda ambao anakuwa yupo idle. Mi nakumbuka kwa nilivyokuwa mdogo, nilikuwa tunapewa tu kama Masaa 2. Lakini wakati wetu ule teknolojia ilikuwa advanced, kwa hiyo katuni zetu zilikuwa zile zile kwenye TV, Tom and Jerry na kadhalika. Yeah, but kwa sasa mimi I would suggest 1 hour, 1 hour, 1 hour and a half, na ni kitu ambacho mzazi unaweza ukaipangilia kwamba either awe anaangalia katuni fulani au kama anatumia tablet atumie kwa muda fulani, sababu usipomwekea hiyo balance, usipomwekea hiyo limit, akazidisha zaidi, nayo ina shida yake, na shida yake ni kwamba ikitokea kwamba anapenda zaidi tablet kuliko kuinteract na wenzake, inamaanisha sasa anakuwa bora zaidi kwenye upande wa teknolojia, lakini human interaction, kuhusiana na watu, ile confidence ya kuongea na mtu inashuka. Kwa hiyo naamini siku zote kuwe na restriction, 1 hour, 1 and a half au 2 hours that way, lakini kulingana na mzazi na namna ambavyo ana deal na mwanaye. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio nacho.
Kwa wewe mtupe uzoefu tu, unafanyaje kwa watoto? Ni muda gani unawapa wanatumia na ni muda gani wanafanya shughuli nyingine?
Usiku sio muda salama kumpa mtoto simu au kumwachia teknolojia. Usiku ni wakati ambapo mtoto anatakiwa kulala na kupumzika. Lakini wote tunajua kwamba usiku kwenye utulivu ndio maovu mengi yanafanyika. Kwa kama mzazi unataka mtoto wako asiingie kwenye maovu, basi kwa ule muda wa usiku, muda wa kulala, ondoa simu chumbani kwake, na simu kabisa zionekane zinalala wapi. Yaani simu iwe sehemu nyeupe, kila mtu aweze kuiaccess, kila mtu aweze kuingia. Kwa hiyo wakati wa kwenda kulala simu inakaa hapo. Especially hiyo simu ya watoto. Kama mna wifi nyumbani usiku zima, kwa sababu mnaweza nyinyi mkawa mmelala, mwenzenu akasniki akaenda akachukua simu akarudi nayo chumbani akaanza kuangalia vile vitu ambavyo hatakiwi. Lakini lisali moja mawili kwa siku sio mbaya. Wakati huo ukumbuke kwamba ili umuondoe kwenye hiyo teknolojia kukaa huko sana, mpe majukumu mengi, mpe majukumu ambayo yatamfanya asipate hiyo nafasi hata ya kuishika hiyo. Na mara nyingi kama weekdays unaweza kumzuia ni vizuri zaidi, kwa sababu weekdays akitoka shule afanye homework, asaidie kazi za nyumbani, mnapata muda wa kusali, kila mtu analala amechoka. Kwa hiyo weekend masaa mawili ambapo afanye majukumu yake, afue nguo zake, asafishe chumbani kwake, yani unampa majukumu mengi mengi mengi. Ili hiyo teknolojia ipo tu, kwa sababu hata huko shule wenyewe wanaisoma teknolojia, wanasoma siku hizi sijui ICT, sijui wanasoma nini, atataka sehemu ya kwenda kujaribishia hicho walichokwenda kukisoma, ni sawa kabisa. Lakini kama alivyosema mwenzangu hapa, apate ile social interaction, apate elimu ya maisha, maisha ya kawaida, ajue kusaidia kazi, afanye nini. Sio muda wote mtoto kuwa kwenye sehemu. Unaweza ukaenda sehemu labda kwenye public, kuna watoto wengi wengi wengi, alafu watoto hawachezi, kila mtoto yuko na simu yake. Hiyo sio afya ya jamii, sio afya kabisa, kwa sababu kwa asili ya watoto, mtoto anatakiwa akikutana na watoto wenzake wacheze, waongee, wagombane, unajua ndio wanakuwa vizuri. Lakini wewe unaenda hospitali kwa mfano, mzazi yuko hivi, mtoto yuko hivi, unajiuliza tunatengeneza pia jamii ya namna gani? Teknolojia hii inatuharibia pia jamii yetu, na sisi wazazi ndio wa kwanza kufanya hivyo. Kesho na kesho kutwa hawatakuja kutujali. Yaani maisha, mama si nilikutext. Unaona, mbona hujaja kunisema mama nishakutext, baba nishakutumia message, nimekupigia. Kwa hiyo tunakutengeneza watu ambao hawana mahusiano mazuri na wenzao.
Au nimekuona status nikajua wewe mzima.
Nimekuona sasa umecheka, mimi nikajua uko sawa, uko tutakuja kufika huko. Kwa hiyo ni vizuri tukatengeneza mazingira ambayo ukifika tena, kwa sababu hawakutani na watoto mara kwa mara. Watu wengi ndio tuseme labda wako kwenye mageti, kwenye manini, anaenda labda ni natoa mfano labda umempeleka hospitali, kule ndo wanakwenda kukutana na watoto wenzake, muache apige story na wenzie, acheze, wakimbizane, ndio utoto na ndio ambapo wataweza kujifunza jinsi ya kuishi na wenzie.
Swali ambalo najiuliza, nimekuwa nikijiuliza mara nyingi, ni muda upi sahihi wa, kwa maana umri wa mtoto kuwa exposed na hizi vifaa vya kielektronic?
Umri
Kwa sababu wakati mwingine unakuta mtoto mdogo, mtoto akilia tu kidogo anapewa simu.
mdogo kabisa.
Anapewa.
Hiyo ni kwamba umefeli kwenye malezi. Yaani ikitokea katika hali hiyo eti mtoto mdogo akilia kunyamaza kwake ni simu, mzazi jihesabu kwamba nimefeli. Yaani haijalishi. Mimi nasema tuko bize, kila mtu ana ubize wake.
Yeah.
Lakini katika ubize wake hautuondolei nafasi yetu ya uzazi na ulezi wetu. Kama tumeamua kuleta watoto duniani, basi tunayo nafasi ya kuangalia. Kwa hiyo mtoto huyu at least Kuna vile vikatuni vilalabai si vya watoto ambavyo wanaweza akawa wanaviangalia mara, yani ni lazima tuwatengenezee control na wajue kabisa kwamba yani kuna sheria kwenye hii nyumba. Sheria zinaanzia kutengenezwa mtoto akiwa mdogo, kama vile ambavyo akiwa mdogo amekunywa maziwa, unaambia weka kikombe pale, weka chupa yako pale, ndio unamfundisha kwamba anajua responsibility zake, kwamba labda sitakiwi kujisusia, kujikojolea tuseme.
Mm. Yeah. Mm.
Si ndio umemfundisha akiwa mdogo, kwa ajue kabisa kwamba yeye ataangalia labda hicho kinani sijui kilala nini hicho kimwimbo kwa muda fulani, alafu baada hapo simu sio ya kwake, kwa sababu mtoto mwingine yani simu ya kwako mzazi huna raha na simu yako, unataka kufanya kazi zako, mtoto anataka simu yako.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ni lazima kuwawekea mipaka.
Eh.
Kuanzia hiyo miaka 2 kuna hivyo vinyimbo nyimbo vya kujifunza lugha, kama mtoto mzazi anataka kufundisha mtoto lugha, kuna nyimbo za hizo age ambazo anaweza lakini isije utengeneze mazingira ambayo hayatokuwa addiction.
Mm.
Eti mtoto analia mpeni simu anyamaze, hapana.
Mm. Sasa hivi mzazi hawezi kushika simu mbele ya mtoto yani.
Anamuogopa mtoto wake.
Anamwogopa mtoto kwa sababu nikishika tu simu ataitaka hisi.
Mtoto tumefeli. Yani hapo mimi nakwambia tumefeli kwenye kulea, tumefeli kabisa. Ukishajiona mzazi umefikia katika hiyo hatua, anza kutengeneza njia za kurekebisha malezi yako.
Sasa unapendekeza mtoto aanze kupewa simu akiwa na umri gani?
Hizi kwenye teknolojia kuna vitu vya age tofauti.
Mm.
Aende kwenye vitu vya age yake.
Mm.
Kwa hiyo kwamba ni kama ni miaka 2 sana anajifunza kuongea, unataka mtoto wako ajifunze lugha, kuna sijui anaweza kutamka maneno vizuri, unaweza ukaanza hivyo kwa muda, inakuwa ni kama kadarasa, mtoto unampa taratibu huku anacheza, kuna nyimbo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu huyo miaka 2 ni mtoto anaenda daycare, wanajifunza nyimbo, unajua shuleni, wanajifunza kucheza, wanajifunza nini.
Yeah.
Kwa hiyo unaanza kumfundisha hizo nyimbo nyimbo, anavyozidi kukua unazidi kumintroduce kwenye vitu ambavyo vinaendana na umri wake, kwa sababu tumeshabadilika.
Umri wake. Naam.
Yani miaka yangu 2 mimi tulikuwa tunaenda uwanjani hapo, watoto wote tunakusanyika tunacheza huko kijijini kwetu.
Eh.
Nowadays hatuna hiyo. Kwa hiyo hizo nyimbo ziko hapo.
Hata ukiwaambia mtoto wasalimie watoto wenzako.
Ehe. Kwa hiyo haelewi.
Haelewi.
Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba tutarudisha zile njia za zamani, lakini tunaweza tukazifanya njia za kisasa kwenye healthy way.
Yeah.
Mtoto akawa na nidhamu ya kwake mwenyewe, ya kitu cha anajua kabisa hii ni ya mama, hii mimi muda huu sio wa kwangu, muda huu ni muda wangu wa kulala. Inawezekana wenzetu wanafanya na sisi tunaweza kufanya.
Naam, naam.
Naam, tugusie umuhimu wa kutumia hivi vifaa, lakini wakati huo huo wazazi pia kuendelea kufuatilia kwa watoto wao kama ambavyo Hilda ameeleza.
Okay. Kwa dada ameelezea sana, nitaongelea tu kwenye upande wa teknolojia kama teknolojia na mtoto. Kama nilivyosema mwanzo, ni muhimu kuwe na limits kwa mzazi anapompa hiyo access ya kujifunza. Na ni vizuri sana mzazi kila siku awe na take interest ya kujua mwanawe alichojifunza, ukiachana yale ambayo anajifunza kutoka darasani, na pia ni content gani ambayo anamuexpose ili kuangalia. Maana nikisema content namaanisha video. Video za aina gani? Kama dada alivyokuwa anasema hapa, umri fulani unampa video za umri fulani, lengo ni ye kupata kuelewa zaidi, kuongeza vocabulary yake zaidi, kukiachana ile vocabulary ambayo anajifunzia shuleni, na pale akiwa ana interact na hizo video anajifunza zaidi, anapata more exposure. Kwa hiyo ina faida yake, ni nzuri pia. Yeah.
Sawa sawa. Na bila shaka umejibu swali lake. Na kimsingi sasa hivi kuna mambo mengi ya udhibiti wa watoto kwenye matumizi ya vifaa. Tuliona pia wakati fulani hata makamu wa rais akawa anasema isiishie tu kwenye hizi simu, hata kwenye TV pia kwenye hizi TV kuna vipindi, kuna programs ambazo zinahitaji mzazi aweze kudhibiti, aweze kuwepo. Lakini sasa changamoto iliyopo ni, Hilda, ni kwamba kama ulivyosema mwenyewe, wazazi wengi sasa hivi wako busy. Asubuhi kazini, anabaki na mtoto, anabaki na dada wa kazi, wazazi wote wameenda kazini kwenda kuna nini, mtoto yuko pale, TV ipo pale, dada wa kazi naye anaangalia program na watoto wako pale. Hizi program zenyewe zina sio afya sana kwa watoto kuzitazama.
Wakati huo pia simu iko pale, mtoto naye anataka simu, anataka angalie. Yaani kwa hiyo imekuwa ni kama hivi vifaa sasa vipo tu kiholela na watoto wanavitumia kama sasa. Ukiangalia kwa hali tulionayo kwenye jamii yetu, wazazi wana majukumu ya kwenda kazini, wanamwacha mtoto na dada wa kazi. Anawezaje kutengeneza mazingira ya udhibiti ikiwa yeye hayupo pale nyumbani?
Kwa upande wa TV mimi naona ni rahisi zaidi. Ni rahisi kwa sababu unaweza ukaacha channel moja tu unaotaka mwanao aangalie. Unazifunga nyingine, hiyo parental guidance.
Yeah. Yes, ipo ya kufunga.
Kwa hiyo mzazi ambaye unaona kabisa kwamba kuna nafasi ya watoto kuona vitu ambavyo sio sawa wewe ukiwepo, lock channel nyingine. Inawezekana. Ni vile huo ubize wetu sasa sisi wazazi unazidi kiasi kwamba hatuwezi hata kuweka vitu kama ulinzi wa watoto wetu wenyewe pale ambapo inapaswa. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unaangalia ni kitu gani unataka kukiacha mtoto wako akiangalie, especially kwenye TV.
Yeah.
Lakini kama watoto wana simu ni vizuri kuto kuiacha na access ya data. Kama haupo, usiache access ya data nyumbani.
Yeah.
Kama mnatumia wifi, basi wifi mhakikishe kwamba watoto labda hawafahamu hiyo password, mnaizima wakati hampo. Mkirudi kama ni lazima mwe mnatumia hiyo, basi mtawasha nyinyi wazazi wenyewe mkirudi. Kwa sababu mkifanya hivyo mnajua nikishaona kuna huo uhuru, hata msichana ana uwezo wa kuingia popote akafanya chochote.
Yeah. Yeah.
Lakini kingine, ni vizuri msichana pia akija kusema kwamba ni vitu gani na gani unataka watoto wako wa access. Wengi tu msichana akiingia jioni, asubuhi mzazi umeondoka, hujaongea chochote na yule binti.
Yeah.
Binti hajui mategemeo yako kwake ni yapi.
Yeah.
Hajui unataka nini kwa watoto wake. Kwa hiyo ni vizuri kuongea pia na hao mabinti kwamba ni vitu gani na gani ambavyo wewe mzazi unataka watoto wako wavi access. Kwa hiyo kama ni nyimbo unamwambia nataka nyimbo za namna gani, kama nataka kasida tu humu ndani, acha channel hiyo. Sawa, kwenye TV especially. Unajua, kama ni nyimbo kwaya basi acha.
Gospel, mtoto ale gospel kwa kwenda mbele.
Kama ni gospel acha gospel hiyo channel tu, wakirudi watoto wanakuwa watu wa Mungu. Kuliko kuacha eti msichana aamue eti aseme no, na yeye amekuja kule ametoka kwenye malezi yake.
Safi. Wakati mwingine watoto wanaweza wakamlaghai yule dada
Ametoka pia na yeye kwenye malezi ya kwake, amelelewa na wazazi wake, labda hivyo vitu kwa havikuwa shida.
Yeah.
Kwa anakuja kwako anaona kwani mbona mimi nimelelewa hivi? Kwa wewe mwenyewe mzazi ndo unajua. Kwa hiyo acha kile kitu ambacho unataka watoto wako wakisikilize, wakiangalie. Kama sio lazima kuacha redio, trust me, usiache redio. Kama unaona redio ni kikwazo, usiache redio, redio ikae ndani. Kama ni TV, kwa sababu labda nyumba basi acha hicho kitu ambacho wewe unakitaka. Mara nyingi wazazi tumekuwa kwa sababu sisi ni kitu tunachokitaka, tunaona kwamba kila mtu anajua ni hivyo.
Yeah.
No, sio kila mtu anajua, na ndio maana hizi parental guidance zipo, ndio maana kuna hizo restriction vimewekwa, kwa sababu tunajulikana ni watu tofauti. Tena afadhali msichana wa kazi kuliko ndugu. Manake ndugu tunawaheshimu zaidi, tunawaogopa zaidi. Bwana huyu atawaheshimu watoto wangu. Ukweli ni kwamba hawaheshimu, yeye ana interest zake, ana nyimbo zake anataka kuangalia, na movies zake, wao ndo wakuleta movies, wao ndo wakufanya nini.
Yeah.
Kwa weka restrictions zako kabisa wazi. Wengine wanawekaga mpaka kamera nyumbani, anaona ni nini kinaangaliwa, akifika anaona. Kwa hiyo kama ikibidi ufanye hivyo, fanya ili ulinde watoto wako.
Na
Naam, tujaribu tena kwa Profesa kuungana naye, na kwa sasa tukiungana naye kwa njia ya simu. Profesa, kwa ujumla nini ushauri wako kwa wazazi na walezi hasa katika masuala haya ya malezi na matumizi pia ya vifaa vya kidigitali?
Asante mtangazaji, ninafurahi kuweza kupata nafasi kujumuika na ninyi. Kwenye TV ilikuwa ngumu sana sikusikia.
Naam.
Hili jambo la malezi tuanze na msemo wa Kiswahili kwamba samahani, nakohoa kidogo.
Pole.
pole pole.
Pole.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, tunavyowalea watoto ndivyo watakavyokuwa. Ningependa niwarudishe nyuma kidogo kwenye malezi ya mababu zetu. Ninavyoona ninyi wote mlio katika studio sasa hivi ni vijana, labda chini ya miaka 30 au mahali kama hapo,
Chini ya miaka 40.
chini ya 40.
Mimi ninazidi 70, miaka 70.
Mm.
Ninaona mambo yalivyokuwa miaka 70 iliyopita ambayo ninyi hamuoni,
Kweli. Mm.
Yeah.
na naona na ya sasa.
Ndio.
Kwa hivyo naweza kulinganisha nikasema kwamba hapo zamani wazee wetu walijua kitu kimoja: malezi ya watoto ilipewa kipaumbele cha kwanza katika maisha yao, malezi ya watoto. Je, siku hizi kipaumbele chetu ni nini? Wao kwa sababu ya kipaumbele chao ni watoto, malezi ya watoto, waliwatayarisha vijana kwa ajili ya ndoa. Wasichana walitayarishwa, wavulana walitayarishwa katika jando. Walipofunga ndoa kwenye miaka 18, 19, 20, walikuwa tayari kuwa wazazi na walijua kwamba wao wana wajibu wa kwanza kabisa kulea watoto, kwa sababu katika jamii yao, nilivyosema, kipaumbele cha kwanza cha jamii yote, iwe ni kabila, iwe ni familia, iwe ni kijiji, ni malezi ya watoto. Sisi sidhani kwamba ndivyo tunavyofikiri sasa hivi, na ndio mojawapo ya mtazamo ambayo inatuumiza sasa hivi. Kwa hivyo tufanyeje? Tuwe na mjadala wa kitaifa, kwa sababu tatizo hili ni kubwa sana, ni la dunia nzima, sio hapa tu, ni dunia nzima. Tuzungumze namna ya kuwatayarisha vijana kwa ajili ya ndoa, wavulana kwa wasichana. Sisi wote tuzungumze, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, asasi zote, wanahabari kama ninyi, tuzungumze tufanye nini, kwa sababu tunavyokwenda sasa hivi hali kwa kweli ni mbaya sana. Na mimi ningekuwa ni mzazi sasa hivi,
Mm.
nalea watoto sasa hivi kwanza ingenisaidia ningekuwa na mtazamo kama wazee wetu kwamba malezi ya watoto ni kipaumbele cha kwanza.
Sawa sawa. Profesa.
Kulima na kutafuta pesa ni sawa, ni tunahitaji, lakini kumlea mtoto awe mtu ni kipaumbele cha kwanza.
Sawa.
Tuwaambie hivyo vijana wetu sasa hivi, alafu tuwatayarishe. Vijana wengi wanaingia kwenye ndoa sasa hivi hawakutayarishwa.
Sawa.
Naona hapa vijijini, naona hapa Arusha.
Sawa Profesa, lakini
Hivyo ndio, hebu sema.
hawa watoto wanaanza hiyo elimu ya kutayarisha kwenye ndoa wanapewa wakiwa na umri gani? Kwa sababu hebu tuzungumze labda kuhusu watoto wadogo hawa ambao tumeona katika zama hizi za kisasa za kidijitali wako busy zaidi na hivi vifaa vya kidijitali kama simu za mkononi, tablet. Ndio hawa unaowazungumzia waanze kupewa elimu hiyo ya kuandaliwa kwenye masuala ya ndoa, ama ni watoto wa umri gani unaowazungumzia?
Tuanze tangu chekechea. Tangu chekechea tunazungumza na watoto kuhusu maisha, kuhusu fadhila za maisha, na kadri wanavyokuwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Mimi nimezungumza na watoto wa darasa la sita, la saba juu ya ndoa, wanaelewa vizuri.
Kwa sababu wasiwasi uliopo, kuna baadhi ya jamii zilikuwa zinawacheza watoto wakiwa wadogo, wanawafundisha hayo maswala, alafu baadaye hao watoto kabla hata umri haujafika wanaanza kwenda kuya practice. Sasa huoni kwamba ikifanyika hivyo wakiwa wadogo inaweza ikaleta changamoto baadaye?
Sisemi kama tuwafundishe sex education, kama naweza kusema sex education kwa wakati huo.
Mm.
Ni mambo ya maisha tu ya kawaida, kuheshimu wazazi, kuheshimu ndugu, kuheshimu watu wengine, na kwenda na umri wa mtoto kadri anavyokuwa. Na ndivyo walivyofanya wazee wetu.
Mm.
Wazee wetu waliwafundisha watoto mambo ya maisha kuendana na umri wao. Wakifika miaka 12, 13, 14 ndio walianza kuwazungumzia juu ya maisha ya ndoa. Mama anaongea mtoto wake msichana au shangazi, wakati akifika umri huo, baba au baba mdogo, baba mkubwa au mjomba anaongea na mtoto wa kiume kuhusu maisha ya ndoa.
Mm-hmm.
Kwenye umri huo sasa wanaenda nayo taratibu. Akifika miaka 18, 19, 20, ameiva,
Sawa.
anajua ndoa ni nini, anajua wajibu wake kama mzazi. Sasa hii haipo kabisa siku hizi, haipo kabisa.
Wakati tunalitafakari hilo, hebu turudi kidogo kwenye dunia ya sasa ambayo ina mwingiliano mkubwa ambao umesababishwa na ukuaji wa teknolojia kwa maana ya digital, ambapo sasa watoto wanajifunza vitu vya tamaduni tofauti tofauti kwenye simu, kwenye internet na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unawafundisha hilo la masuala ya kiutamaduni, lakini wanaingia kwenye hivi vifaa wanaona pia vitu vingine vinafanyika vya utamaduni mwingine. Sasa swali ambalo na mjadala ambao tumekuwa nao hapa ni kuhusu ni namna gani ya kudhibiti matumizi ya hizi vifaa vya kidijitali kwa watoto hawa wadogo. Nini maoni yako kuhusu hilo, na kama unavyojua pia athari zake kwenye malezi?
Okay. Kwa kifupi sana nikwambie hivi, kuna huyu mwanasosiolojia anaitwa Jacques Ellul. Unaweza kugugo baadaye Jacques Ellul. Ellul ni Ellul.
Mm.
Na alisema miaka 50 iliyopita kwamba teknolojia tuliyokuwa nayo sasa hivi itatufanya sisi tuwe mashini na sisi watu tuwe mashini na teknolojia itutawale. Ndipo tulipo sasa hivi.
Mm.
Teknolojia imechukua maisha yetu, utu wetu, busara zetu, moyo wetu imepelekwa kule. Kwa hivyo ni hatari kubwa sana hilo, tuseme wala tusimumunye maneno. Tuko kwenye bahari mbaya sana yenye mawimbi na upepo na sijui tutatokaje. Lakini kama mimi ningekuwa ni mzazi kama wa umri wako miaka 30 sasa hivi au 25, hivyo vitu TV na kata na sasa kabisa nyumbani, si wapi watoto simu, si wapi.
Mm. Eh,
Kule Marekani nimekaa miaka mingi, 10% ya family za Marekani nyumbani hakuna TV, hakuna simu, na wale watoto wanakuwa tofauti, wanaitwa ni home education, homeschooling.
eh.
Watoto wananyimwa kabisa vitu hivi, hamna, ona hawaweki. Lazima kuthubutu mzazi kufanya mambo ambayo ni magumu
Mm.
kabisa. Mimi ningeondoa TV nyumbani au ningeweka tu kwa watu wazima, watoto wadogo hakuna.
Una, eh. Kwa hapo nyumbani kwako wajukuu, si una wajukuu hapo Profesa?
Ninao wajukuu hapa nyumbani
Umewaondolea TV.
kabisa, tunaangalia Safari Channel jioni na taarifa ya habari. Hayo wengine hawaangalii, na wananisaidia sana.
Eh, na hawana tatizo na hilo.
Yaani wafanye wanashurutisha, lakini hatuwapati. Wanapiga kelele, lakini tunaona kwamba mwisho wa siku nawasaidia. Kwa hiyo mtoto ni wa kumlea, sio mtoto anilee mimi eh?
Wasio wakawa wanasema huyu mzee, wasio wakawa wanasema huyu mzee vipi, mbona kama anatubania sana.
Ndio wanapiga kelele sana, wananung'unika
Eh,
wananuna, lakini mimi nawapeleka wafanye kazi ya homework, wachore picha za miti na nini, unaona eh?
eh, eh.
Unaangalia Safari Channel, kama ni movie tunaangalia Sound of Music, unaona vile vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo lazima mzazi uweke mguu chini, usiseme hii mambo ya siku hizi, utawaharibu hawa watoto
Eh, usiwaendekeze.
kabisa. Uwe mkali sana.
Kwa hiyo Profesa unatuambia tusiwaendekeze, sio?
No, don't, yes. Nafurahia neno hilo, tusiwaendekeze watoto.
Eh. Sasa hivi kuna hiyo hali sawa, Profesa, tutarejea kwako hapo. Sasa hivi kuna hiyo hali, unajua sasa hivi watu wanataka kuwa baba mshua nini mama, yani rich, yani mtu fulani hivi ambaye watoto wanawapetipeti, yani hataki watoto wahuzunike kwa lolote, kwa kila mtoto anachokitaka yani
Ehe.
Leo
anapewa, anataka tablet hii
Anacholilia na
Ehe.
hapa,
Ehe.
yani anaogopa kwamba akiwa anamkazia mtoto atakuwa yani atamuona kama
Eh.
atamchukia labda.
atamchukia, na unajua wazazi sasa hivi wanataka wapendwe na watoto na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Hili labda tumsikilize Hilda kidogo, ana maoni gani kwenye hilo?
Linatokea mara nyingi na Wazazi wengi wanaona kwamba kuwa mzazi mzuri basi ni kumpa mtoto kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto hajawahi kusikia neno sina, neno hapana, neno subiri, neno ehe.
Mm. Au subra kidogo, kuwa na subra kidogo.
Ina athari kwa sababu inatengeneza yani inatengeneza tabia, inatengeneza mazoea.
Eh.
Kwa hiyo si hapo sasa hivi ni mdogo, unamuona kwamba mimi huyu ndo namlea, anakuja kufika labda anaanza form 1.
Eh.
Unaona kabisa sasa hivi mtoto wangu anapotea. Haujawahi kumwambia hapana, hujawahi kumwambia subira, hujawahi kumwambia stop.
Anakuwa anaamini kwamba kila anachokitaka anatakiwa apate na ni haki yake.
Anakushangaa. Kwanza anafikia age anaanza kukushangaa mzazi. Ndio mzazi tunaanza kutukanwa na watoto wetu.
Mm. Yeah.
Umebadilikia wapi? Umekuwaje? Yaani kwa watoto hawatuelewi.
Mm.
Wakati hicho ni kitu ambacho wazazi tunatakiwa tukianzie kuanzia akiwa mdogo. Unajua, kwa mfano tuangalie tu kwa mfano mtoto anayenyonya.
Mm.
Mtoto anayenyonya anaweza akawa anakung'ata mama. Mimi naongea kama mama.
Yeah.
Akikung'ata ukimwambia tu we, yani seriously stop, hakung'ati.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Kale kadogo kale.
Kale kadogo kanakonyonya kako hapa. No, si ndo vijino jino vimeanza kuota, anakung'ata.
Eh.
Ukiwa serious uso umemkazia, hang'ati tena.
Yeah.
Lakini baby atarudia kwa sababu hiyo ni juu.
Eh. Junior stop.
Sijui kama unaelewa. Kwa ile ni reward, yani ile unampa zawadi ya kile kitu chake kibali tu amekifanya nini?
Ndio.
Amekifanya.
Nice, fine.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kwamba mtoto wako yani unaona kwamba tunaanza kuwazoesha hivyo vitu kuanzia akiwa mdogo.
Yeah.
Kwa mfano unaanza kumtoa kwenye kuvaa diaper.
Eh.
Na tunaangalia hizo age.
Mm.
Anafikia umri unaambia sasa leo hakuna diaper, labda kumwamsha kwenda kususu. Tumia neno kususu.
Mm. Yeah, tunakuelewa sana.
Anajifunza hivyo, lakini ukimwacha tu atavaa diaper mpaka miaka 6.
Mm. Yeah.
Si hujamfundisha.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo hizo zinakuwa tunasema kuna positive rewards na negative rewards. Kwa hiyo tunatoa zawadi gani kwa watoto wetu ili kujenga tabia zao?
Mm. Yeah.
Ni hivyo. Mtoto ambaye toka akiwa mdogo, mimi nakwambia kakianza tu kutembea. Mimi naona kama kuna wakati najionaga kama dictator.
Mm.
Kakianzaga tu kutembea. Kuna siku moja katoto kangu kaka mwisho kalikuwa ndo bahati mbaya kakajikojoa. Akaangalia kulikuwa kuna wageni.
Mm.
Akaangalia huyo akaenda akachukua mopa akaja. Wewe mama Karen, wewe mtoto nikamwambia tena nyamaza.
Mwacheni.
Wache.
Adeki kwa sababu amekojoa purposely.
Unamfundisha uwajibikaji.
Alikuwa mdogo hata mwaka na nusu hana.
Eh. Eh.
Kamepambana pale. Mwisho kukatokea mmoja katika wale wageni akachukua lile, ngoja nikusaidie, nikamwambia bwana wewe niache.
Mwache.
Mwache kwa sababu amejua kwamba hili ni kosa.
Eh.
Alitakiwa kwenda kwenye poti, michezo hapa chini imemzidi mpaka amejikojolea hapa. Kwa kitu cha namna, kwa unaweza kwa ajue kabisa kwamba hichi ni sio sawa, nikifanya hivi natakiwa kufanya hivi, nikimaliza kula natakiwa ndio tunavolea.
Eh. Yeah.
Na unamwambia kabisa kwamba kama nikikwambia kwamba profesa anavyofanya ni sawa, kama amefaulu tunatakiwa kujifunza kutoka kwake, kwa sababu why kuangalia katuni?
Mm. Mm.
Kwa nini? Kama unaweza kucontrol ukaona kabisa kwamba sio lazima asiangalie, of course ataenda kujifunza.
Mtoto aangalie taarifa ya habari.
Trust me, profesa, mtoto anaenda kujifunza shule, anazijua katuni zote.
Yeah.
Mimi kwa mfano nina channels ambazo hazipo kwangu, lakini watoto wangu wanadisiana. Wamekwambia sijui season gani hiyo, ni katuni mnaiangalia wapi? Iko sijui Disney what?
Eh.
Aha, hiyo sisi hatuna, lakini wao wanaijua kule shuleni.
Eh.
Yani kuna everything wakikutana huko na wenzao pamoja na masomo na nini.
Yeah.
Kwa hata wakati wanahadithiana sometimes mimi natafuta muda na mimi nakaa nisikilize, na mimi nauliza hizo au characters na mimi nawajua what happened today, eh?
Wasikilize.
Umezungumza kitu cha muhimu sana hapo, na nafikiri pia nataka nipate kidogo mtazamo wa Prof katika hilo.
Profesa.
Tumezungumza sana udhibiti kwa upande wa nyumbani lakini tunafahamu kwamba watoto pia wanatumia muda kwenye hizi daycares, kwenye shule mbalimbali ambako na kwenyewe pia unaweza ukamdhibiti nyumbani alafu akafika shuleni
Kule kuna storytellers bwana, wanakuhadithia movie nzima,
wanakuwa umeona. Kwa hiyo
Kwa njia ilivyoanza.
akirudi hata yuko yeah.
inampa sasa labda tusikilize sasa sijui ni profesa au ni kaka yangu hapa, tunawezaje pia kuhimiza udhibiti kwenye hizi shule na kwenyewe tukaona sasa hao walimu na watu ambao wanawalea watoto huku na wenyewe pia wanaweka udhibiti wa vifaa vya kidijitali kwa watoto.
Full package. Okay. Kwanza labda nianze kama kwa mzazi kama mzazi. Dada hapa amegusia hapa, amesema, ameongelea ile namna ya kubefriend mtoto kwamba anakuwa rafiki yake, aweze kujua ni kitu gani ambacho anaambiwa shule na wenzake, na yeye anajifanya anajua, ili aweze kuelewa ni kitu gani ambacho analishwa na wenzake akiwa katika mazingira ya shule.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa upande wa shule, kama shule mi nashauri inabidi kama shule iweke utaratibu wa walimu kuwa na ukaribu zaidi na watoto wa kujua kile ambacho anachojifunza akiwa na wenzake, na pia akiwa yeye mwenyewe anapata hizi access ya kuangalia video kujua, sababu that way mwalimu pia anakuwa anakusaidia wewe mzazi kwa kukufahamisha, bwana, mwanao akiwaga huku ananiambiaga hiki na hiki na hiki, au kuna hiki ambacho anakifanya nimekishuhudia ambacho naona labda nikushirikishe ili tujue namna ambavyo kama inaleta negative impact namna kuisimamia ili isiwepo tena. Kwa hiyo ni kazi ambayo mzazi inabidi afanye kwa upande wake, na shule pia iweke mifumo ya kurahisisha hiyo.
Yeah. Sawa sawa. Naam, kwa sisi ambao tumesoma nyuma kidogo na ninachokumbuka ni kwamba huruhusiwi kuwa na shule na simu shuleni, na ukikutwa nayo unaweza ukafukuzwa shuleni. Sasa tumalizie mjadala huu. Kimsingi tumekuwa hapa na muda mrefu kweli kweli, Prof, kama bado upo, kwa ujumla sasa una lipi la kuambia wazazi na walezi, lakini pia hata taasisi mbalimbali ambazo zinawapokea hawa watoto wetu, kwa maana ya hizi vituo vya kulea watoto na hata kwenye shule ambazo zinapokea hawa watoto wadogo? Karibu kwa kumalizia.
Asante, asante mtangazaji. Nimeshukuru kushiriki katika mazungumzo haya. Ningesema kwamba wazazi wafanye wajibu wao nyumbani kama tulivyozungumza, tusiwaruhusu tu kila kitu wanachotaka. Tuseme kuna mahali pa yes, kuna mahali pa no, na no ikiwa no, lakini itolewe kwa vizuri, sio kwa kidikteta, itolewe vizuri kwa upendo, na yes pia itolewe kwa upendo. Mtoto ajue hapa ni sawa, hapa si sawa. Hilo mtoto aelewe vizuri kabisa. Shuleni ndiko kuna matatizo makubwa, kwa sababu watoto wanaambukizana yale wanayajua. Kiingereza tunaita, lugha ya science tunaita interformation, yani watoto wanaleana. Tunawalea sisi nyumbani, lakini shuleni kati ya wenzao wanaleana wenyewe. Alafu kuna malezi kutoka kwa waongozi wao shuleni. Kwa hivyo kuna malezi ya aina tatu nne hivi hapa ambavyo lazima yote yaende sawa sawa. Lakini shuleni tuhakikishe kwamba wale walimu wa chekechea wametengenezwa vizuri, wametayarishwa vizuri na wanaelewa malezi vizuri. Nilikuwa Finland, mwalimu wa chekechea ana degree ya master's degree in education na ana bachelor's degree katika child psychology. Yaani amesoma kuliko hata ile mwalimu anayefundisha form 1
Yeah.
ili kutayarisha wale watoto. Kwa hivyo tuweke vizuri sana, tuwatayarishe vizuri sana walimu wa ngazi za chini kule chini, chekechea na darasa la kwanza na kuendelea. Halafu pia yani jamii yote izungumze, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, kila mahali, wote even ndio lugha yetu katika nchi yetu hii. Nimeona wanafanya hivyo Finland, wanafanikiwa vizuri sana.
Naam.
Tunaweza kufanya hicho kitu, ndio.
Asante sana Prof, shukran sana. Hili la mwalimu wa watoto wadogo kubobea zaidi, naona ni jambo zuri. Unajua kufundisha watoto wadogo ndio kazi ngumu zaidi kuliko hata na ndio msingi.
Ndio kazi, ndio msingi,
Naam. Shukran Prof, asante sana na kushukuru sana kwa maoni yako hayo na kutakia majukumu mema hapo Arusha.
ndio. Asante sana, shukrani. Nashukuru sana ndugu, asante sana,
Na nashukuru pia kwa michango yenu mizuri, na
asante,
Asante.
bila shaka itakuwa na manufaa katika kujenga kesho ya taifa hili, kwa sababu tunapozungumzia watoto ndio taifa la leo na kesho. Asanteni sana.
Asante.
asante.
Naam.
Asante sana. Naam, tunakamilisha hivi kwa
Azam TV, burudani kwa wote.